أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. Basi aya hizi za leo shitafasiro shitakanza. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Majlisi ya leo chinaka mujiru nakifungulila khisa ya Mtume Musa, nakifungulila khisa ya Mtume Musa, na hii ni kakaandika ya kumdegesha Mtume sallallahu alaihi wasallam afdalul khalqi, mujiru kwa aina mdegesha kalbi so kwa aina maana so kwa aina kwa furahisha makafiri hapa na kumdegesha kalbi ya Mtume. Na kilima ya taslia skizi hutumikila lamna mbagi kwa Waarabu. Taslia ni kama mtu kenda entertainment, kenda kucheza mpira, kenda outing, skizi kwa Arabu hutumikilwa. Lakini taslia zamani katika aziwo za mashekhi humaanisha mtu kwa aina kutuzoa kalbi na huzni. Isa mujina kwa dani na kwa walaqad ataina Musa alkitaba. Musa alayhi salam chimpelechiwo waja'alna ma'ahu akhahu Haruna wazira, chimfanyize mune Harun kwa ni waziri wake ndiye tamgargaro. Na chiona hii kilima ya ja'alna, ja'ala ni karka akhawati dhanna karka nahwi, maf'uli mbili hufanyo nasbi, maana ja'alna ma'ahu akhahu. Isa ja'alna ma'ahu akhahu ni maf'uli wa Harun ndiye maf'uli wazira nchimaiza maf'uli ntatu actually. Akhahu mune chimfanyizeni akhahu Haruna, hiyo ni badali tu. Haruna ndio maf'ul awal, wazira maf'uli ya pili. Isa mujiru mfanyize Harun kwa ni waziri wa Musa. Na hapa huwa wanakurudwa makafiri manzo makhdawa hadigo wahadigo shubha yao waseo waqalu ma li hadha ar-rasuli ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fi al-aswaqi laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira. Waqtawo tomego fikra amo tomego udsi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ishikizo wa malaika walwao wanawe nadhira wanawe na konyua kwa mtu chishikizo wa mtu msaida lazima kwa binadamu kama yeye, hatumoi malaika. Na iko aya nyingine katika Suratul Isra dadla maana ikawa kwa malaika katika anti sulahtumilwa malaka rasulan, kila wantu tumilwa wantu ka jinsi yao. Isa hapa hii ni raddi nayo kwa maana Mtume Musa ba tumilandruwe munne Harun kwa waziri, sio malaika mingine. Na hii inakuwa kutuza mtume kwa mitume wa zamani wapisigo na jisawa kadhibile takuna hapa di faqulna dhhaba ila alqaumi alladhina kadhabu biayatina, waambila walwao avukani kaqomu au wakadhibiu aya zitu. Isa wakusuaga hapa wakadhibile ntasa isa tunahtumoni Mujitu na kuwatuma wantu ni kwamba endrani ka wantu awa isa wo nakhtumowa isa utasawarai kwa nakukadhabu wechiwawe nakhtumwa mahala kenda kuangala wantu maza khadura kwa kadhabu biayatina wonta kadhiba isa tuna kendalwawo maana husula fikir lo na apa tadaburi kakhsani ina kwa maana kadhabu biayatina ni chintu chinasula kufanyizwa tadaburi hapa maana humaanishani izo mujitu hata tasa yahtuma mitume ba mujitu bila yahtuma mitume ishikasoto itahtindi kasabtiso okay mujitu maana hadi hapa faqulna dhhaba ila alqaumi alladhina kadhabu biayatina anakambiliwa Musa na Haruni enrani ka qauma waje wakadhibiwa aya zitu isa wakadhibige intasa wantakendelowa ba wanakambiliwa enrani ka wantu wakadhibiwa aya ya mujitu wo takokoma ba isa tunakendelowa khadruwa kwa kadhibige maana hapa shekhe adiye kwa maana ya wantu mujitu saini alama ziko miujiza ziko kila mahala tata mtume wantu wanakuona alama isa wantu awa koshkadhiba kasa hiyo hadila jisio chimeza di fadammarnahum tadmira chiwahagishige kasana ndio chiwahagishige mujitu tumikile ta'dhimu hapo kufanya ta'dhimu ruhuye maana fanyize kasira ya jam'i fadammarnahum tadmira chiwahagishige wantu hawa chimaliza hadiye wa qauma nuhi lamma kadhabu rusula aghraqnahum na qaumu Nuhu alayhi salam waqtao wakadhibu mitume nini qaumu Nuhu wakadhibu mitume kamuo si Nuhu ndiye mtume wa kanda tumila ni Nuh maza Nuh kuhadwa qaumuye wakadhibie mitume ni jisai wakadhibie mitume kamuo chiwani nakasa pili andikani tini bishani tu kwa inakasua sabtia okay andikani kilima mabetini isa wa qauma nuh lamma kadhabu rusula qaumu ya Nuh waqtao wakadhibiwa mitume kaksani hapa ni kwa wakadhibiwa mitume kaksani muru chimkadhiba mtume moi ni kama kadhibiwa mitume yote kaksani kwa lamma kadhabu rusula na kwa iko mahala qaumu Nuh udawa ambila wainkirile kwa maana uni binadamu tumila binadamu tumila isa ichiwabo o mtume Nuh ba wamize unamsabata kwa ni binadamu na mtume wengine nao ni binadamu tu isa itakuwa ni kama wakadhibiwa mitume yote. Sasa hiyo mtu jimkadhiba mtume moi ni kama kadhibiwa mitume yote. Sema dini wahtao wakadhibiwa fanyiza ya qaumu Nuh أغرقناهم وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وغرقشيزة maana kwa bahari na wafanyiza kwa ni alama kwa watu maana ni ibra wafanyiza ni ibra kwa watu chimaiza hadini hadi a'tadna lidh-dhalimina 'adhaban alima watu madhalimu wadarbishirize adhabu maana ka duniani wa kabila ka kharqishoa na akhira nako wadarbishize adhabu ina ulazo. Wa adan au ni qaumu Hud wa Thamuda ni qaumu Salih wa ashab ar-rassi wa adan wa thamuda wa ashab ar-rassi iko khilafu ashab ar-rassi ihadila ni chigawagi katika qaumu Thamudi mahala yadila ni ashabul ukhdudi wa mashekhe wengine wadie wenye ibirka wako mashekhe wengine wahadire ni ashabul bi'ri au ni watu chisima albiri chisima hadila kwa wana uchisima wana mtume mape wao mtume oyo mdawa mkadhibiwa mtume chisimani Hiyo ni moja katika aqwali za mashekhe, na wengine wahadika kwayo ni kwao ni ashabul ukhdudi. Chaiso iko khilafu tarafa ashabu rasi hawa. Wa qurunan baina dhalika kathira, na umma nyingi baina hapo na hapo katika kuruni nyingi wako pisigo nao awashkadhibu mitume wachekhaboa. Wa kullan darabna lahu al-amthal, wote mujitu hadiye chawatele hoja shubha zao wanazo chijibigasi chijiba ka hoja chama hadiye. Wa kullan tabbarna tatbira, na wote chawahakikishire uhakiko. Isa imo farqi dammarna na tabbarna. Dammarna ni muntu kuhakikoa maana ka asliye bamzima be kulwa jiridie, lakini tabbarna ni kama kuvundwa vundwa zigawage katuloa katuloa. Nije sio farqi sio tabbarna tadbira. Kachingerenza tabbarna tadbira maana ni destruction, destroy na destruction. Na tadmira Chingereza ni haya tu tramba farqi. Chimaza di nakambilo au makufari wa makafiri wa Maka nao kwa wajisafira safira wo au makafiri wa Maka wajisafira wachenda Shamu, na katika safari zao washpita mahala qomu ya Lut mahala au hagishila washpita ka hapo tena mjiri na kwada walaqad atau ala alqaryati allati umtirat matara as-saw, maana wo wapisire mahala qomu iyo watawanyiza mvua iyo mbovu. Afalam yakunu yarawnaha, nini watakuona so chimaza mjiru hadi bal kanu la yarjuna nushura, bal wantu awa hawati bafufulowa, maana hawaamini kwa watafufulowa akhira, hawaamini kaksa hiyo hawati. So walaqad atau ala alqaryati allati umtirat matara as-sawi afalam yakunu yarawnaha bal kanu la yarjuna nushura. Wantanao maana wantanakhtaraja wantanao raja ya kufufulowa, maana hawaamini ba ya kufufulowa. Chimaza digani wahadiga wa idha raauka in yattakhidhunaka illa huzwa, na humjirna kwa tarfa Maka au mushrikina wa Maka anaamba mtume wachikuona wa idha raauka wachikuona in yattakhidhunaka hawakhutagi maana hawakufanyi illa huzuwan illa khutegeza, maana in ni bimaana la hawafanyi, maana hawakufanyi chintu chingine ila kukhutegeza. Ahadha alladhi ba'atha Allahu rasula, kodhi yao kodho nini ni mujitu mtume huyu sio kwa ni mtume ni mtu huyu tu mujitu mfanyizo mtume hasha mujitu nashitoma salama na jawabu za mtu awa maana wanamdarawa mtu huyu kakasani kwa kufanya mtume maana mtu huyu tu maana zamani zao watu wachiona ni mtu ka daraja chango la utajiri, daraja chango la utajiri, sharafu niyo status. Na isa umma yetu Waislamu wanao ibtila kama hiyo. Zamani makafiri washimisha watu namna hiyo, lakini isa iko katika umma wa Islamu kwa Waislamu wengine chimona mtu so tajiri hata ni mtu msura amini barabara shisho dini hawamheshimi hongala mtu tajiri ndiye hunoa ni daraja hiyo. Chimaiza ujiru hadi wote wanakodha watu au hadi inkada la yudilluna an alihatina, wanamkodha mtume na kwa mtume khurubilile sawa salam kichibashasi kichibasha sikulata moja zitu sasa waabudiwo. Isa hapa in ya kanda yuko bimaana la nafyi, in ya pili inkada ni inna limukhaffafa min athqila, maana innahu kada takriban in kada la yudhilluna an alihatina laula an sabarna alaiha, hadiye ibe kwa ndisi chisawareto tu wanakuwa ndisi tu chisawareto chenya kuabudiwa misaga, lakini muji mtume khurubilile kichibasha sichilete mailahi vitu lakini chisawaretesi. Chamaza hadi wasawfa ya'lamuna hina yarawna al'adhaba, hadi wasawfa numa ya'lamuna watakiwa hina yarawna al'adhaba Wakati wote kuna adhabu akhira. Man adallu sabila, ni nani begondiga watakiwa apo takiwa akhira muda wote kuadhibuwa apo takiwa su mtume bego bal ndiwo bego. Chimaliza aya ingine mjini kwadhani hadige araaita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alayhi wakila. Mujiru namba mtume nkhubura muntu moje fanyizo kwa ni hawa yake nafsi maza huyu weta khadira kwa mela hafidh maana khadira mtosisha be muntu ilahi ba mfanyizo kwa ni hawa yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam maana kwa ni muntu mkuu wantu akwaona mdaradarawa wanakuhata kwa iko mahala ingine lola unzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim, wanakhsula muntu mape mkuu kwa aina kishikizwa ya Qur'ani tajiri mape muntu mape mkuu khabira huwa nakhsulo wanakuona ni ukuu kwa kwaoni ka pesa, lakini ukuu sio kwa pesa, ukuu ni ka muntu kwa na akhlaqi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mujiru hadige wa innaka la ala khuluqin adhim, we nayo akhlaqi nkuu. Na mtume ni khairul khalqi, khair ya makhluq wote. Hiyo ndio shipimo, lakini iyo mushkile wantu awa ni jisio spimo zao ziweka kwayo ni mali na jaha na umaitu so umaitu ya leo iwe lamna iyo bego so wote chede baadhi wa Islamu wanao tabia zamani muntu chiwa hafidhi Qur'ani chona kwawe muntu mkuu muntu cha hafila zamani za mtume cha hafidha suratul Baqara, suratul Baqara tu chiona kwaye ni muntu mkuu. Surat Al Imran maana al-Baqara na Al Imran muntu cha hafidha chiona kwaye ni muntu mkuu. Isa dunia leo muntu cha hafidha al-Baqara cha hafidha Al Imran wana hupoa pesa jisi hupoa kama hupoa sadaka basi maana iwe sio jisi hata muntu chimera maalimu wa Qur'ani mwalimu wa Qur'ani hapo pesa nyingi huwa anakumerwa zintu zingine za dunia. Na zamani masahaba wachidata kusoma Qur'ani wa ichotala wakati kwa sababu wachisula kufahamu cha sura ni Ibn Umar ba samna kumbuko hafidhi kamiaka kamu al-Baqara kamiaka minne takriban, na al-Baqara ni takriban peji 50. Isa mujiru hadigani hadiga kwa wantu awa ni wantu nakorosha hawa yao na muntu futeto hawa yake fanyizo mujitu afaraita man ittakhadha ilahahu hawahu, iyo hawa yake ya nafsi sabiti kwa ni kama moja na maabudiga ni kama ilahi wake. Na maana humaanisha na kurasha shahwa ya nafsi chisula kufanya chintu uangala nakupenda yeye hufanya, haimkhusi dhulma ya wantu ba, haimkhusi fanyizi halali ba, haimkhusi fanyizi haramu. Iyo hawa ichimwambia naenda nafanya shahwaze hufanya, ichimpeka katika kuboga huboga, chipeka katika kukoda wanafaki hukoda wanafaki. Isa haimaanishi kwa hiyo hawa nakisujudia yeye, lakini kumaanisha nakiirasha. Jisa katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam hadigeni ta'isa abdu dirham, hadigo maana khasarete muntu na kuabudu dirhamu, wewe mtana wa dirhamu. Hadithi ndre isa humaanisha ni utra pesa weka mbele usujudiga, haimaanishi, humaanisha kwaye mahala na mingilo pesa na kurasha ye haimkhusi maana ni halal au ni haramu, na kurasha mahala pesa maana kuabudia pesa na ichiwai kila chitu ni pesa tu kuabudia pesa. Na wako watu dunia maana kasababu pesa mara takumubla ahliye tamubla menzawe tamubla wawaye isa oyo na kuabudia pesa. Na wako wengine leo muntu wanakuabudia mpira ba watana wa mpira lamna gani, lakini chewa mpira iko daraja paka saga inakulatoa. Shekhe mfungulile khisa dire sikumo katika World Cup changaloa muntu oyo yuko muntu wa ajima tena ike muntu wa mpira Hadi saga ya jima wantu rakenda khsala wako wantu pendo mpira maana waangalie mpira mpaka saa jima imagize wadige wachigafisi maana game hii. Sasa hiyo ni daraja gani tena? Ni kuabudu mpira sio ni jisio maana afaraita man ittakhadha ilahahu hawahu. Isa wantu wako wantu lamna ningi wanakuabudia zintu mbalimbali, hata shetani nakuabudilowa. Alama ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitana, kuingia kuabudia shetani na shetani yaho ambio hurasha. Isa nakambila Mtume sallallahu alaihi wasallam, afa anta takunu alayhi wakila, mazata khadira muntu owe kumtosisha kumela wakili we kumtala dhamana ukhadiri. Chana mujiru hadi am tahsabu anna aktharahum yasma'una au yaqilun, hadi wena kuona wingi wao wantu awa hukasa ambo hufahama, hukasa ambo hufahama wo yozala muntu hakasina hafahami ni muntu tena ntakubaligha wa munijinire, laki awa mujitu wapere mashikio wapere akhiri, lakini hawapendi kufahama. Isikasa hiyo mujitu kwa daisho, lakini kawaoni zaleni majinire sikawa hisabatoa, lakini awa nikasaba wananakutumikiwa hizo akhiri zao na makaso yao wanakurasha hawa tu. Isadeni inhum hukasa mazadini in hum illa kal an'ami, awa suo illa ni kama hayawani. Na kwa bal hum adallu sabila, bal hapa nakhol al-idrab bali suo tu kwa wabere bal wabere ntro zaidi hayawani, kwa sababu hayawani hubarata andiga wachibarsho adabu hubarata chirabo chintu mape urabtama hafanyi ngombe ngamiga chawa barshize chintu mape atakurashisayo barshizo chimaiza mujitu na nakhona kweta kodhi nyingine ya kubaina haki hadi alam tara ila rabbika kaifa madda dhilla walau shaa laja'alahu sakina, hadi tukuona mojo jisae ogego hosi hosi iyo mdahu nkunre hiyo ndio vile madda dhilla. Tumezadi walau shaa laja'alahu sakina, loka sura mujitu hosi iyo sikwa sura kwa maana jisae ndre ko yaya ambo chigobe ko yaya skaiwe ndre no mahpunguka kwa chigobe sura kanta mahala moyo hosi. Lakini adire thumma ja'alna shamsa alayhi dalila, yo dalili dalili nini? Ni chintu khonyo mahala zamani muntu katika safari au khurasho khonyo ndiga vila dalili isa yo iwa inasapata kwao ni dalili ya hosi, kwa sababu kai wao iwa nraku yo hosi sikai wako naoni katika miujiza ya mujitu hosi hii, kwa sababu hosi okwantu faidika kawa hosi ko daiman sokota khasara kasani iyo iwa sikaipatoa mahala mai sitawanyika ndigani kukutrasula kwa adibu mara wantu wanasula hogari ya iwa sikawapate migunda husula iwa na kawayo iko iwa tu ntupu na usa kwa adibu mara wantu husula khupumwa katika hosi iwa wani ikari. Almuhimu ni inao faida ze sio kama akhira ndio tukoko hosi daiman wa dhilli almamdud. Chimeza hadire thumma qabadnahu ilaina qabdan yasiran, iyo hosi chipungize maana chifanze chigobe baada kuandre chifanze chigobe ka taratibu. Yasira ina maana nyingi wa Sheikh wadio ka khafya khufyatan ama ka taratibu slowly. Isa iyo hosi fikirilo hapa ni kama mujitu ka ndiga indirect na kwa jiba wa makafiri waktawa hadigo waqalu laula nuzila hadha alquranu jumlatan wahida, Qur'ani kaishikizwa ka jumla moi, ni kama wanakonywa ishara kwa kuwa zintu hufanywa kwa taratibu. Hata hosi haba haba kila muntu nakiona maana jisawe inakuyo na chimaliza kwa kukumbushwa neema ya mujitu maana mtu kuona hosi. Chimaliza wa huwa alladhi ja'ala lakum al-layla libasan wan-nawma subata, ndiye mujitu fanyizo masiku kwao libasan, maana kama nguo hufinika kila chintu, huwaminza zintu zote hayati chinendo mtu mzima huwa anakuonoa ifinishila kaminza asikizia kwa mitaga lakini hayu kana munti sasa. Chimaliza de wanauma subatan, wanoma usinzizi subatan. Subata maana ni chintu hurebo haraka, Ni stop. Iyo usinzizi ni chintu hurebo movement chimaya dini kwa sababu wantu wingi hugaga, akthari ya wantu wako wantu fanyo kazi masiku, lakini wingi hugaga, hayawani hugaga, zintu ningi asili hutaharuko munti masiku astaharaki. Chimaza adiye wajaala nahara nushura, fanyize munti wantu ni kama wanakufulowa kabrini anakondoka usinzini. Abu nushura ino maana ingine intishar, kwa wantu firgata, spread around, maana kila muntu la mahala yego henda mahala mbagi awantu wana spreading, maana sisi doni kichiswahili chimini ni sisi doni ta maana spread around, kwa maana kila mtu wote wantu kwa mahala mo, kila mo yuko katika nyumba ichimaiza wote huwa malmbagi wako munti. Wajaala nahara nushura. Chimaiza wa huwa alladhi arsala ar-riyaha bushra baina yaday rahmatihi. Hadi Mujiru ndiye subhanahu wa ta'ala tumigomvua ni bishara maana ka rahmaye. Iyo mvua ni bishara, wantu furaha, wata faida nyingi watakuja. Wa anzalna minas samai ma'an tahura, na kuna fasira iyo mvua na kwa tachishkiza kuzimu ma'an mai tahuran. Tahura maana hutumikiliwa tahara iyo farfarika, ndio farfarika ndio maana watu kana malmbagi. Okay, barabara. Chimaya hadi wa anzalna minas samai ma'an tahura, chikiza kuzimu mai tahur. Isa tahur kawazni hii ngala tahur iko sahur iko wadu. Isanga wadu ni chintu tawadhilowa, sahur ni chintu hujua suhuri. Suhur ni wakati imbaga, lakini sahur tahuran ni chintu muntu tumikiwa tahir la ruwe. Isa mai maana ni hutahirulowa. Chimaya linuhyiya bihi baldatan maita, sasa kupata kufanyiza hayi mui maiti, maana mui ntakutirika migundra nti ntanakulawa chintu ipetontowa kufanyizo ayo hayi. Wanusqiyahu mimma khalaqna, na kukuonesha mayamvu ayo zintu zasichunziwa hayawani bana wanadamu, kwa sababu yuma huingia katika chintu aqili na ghair alaqili. Maana mujarrad was-samai wama banaha, na kuwapea kuzimu na oyo na owashigo ma, maana bimaana man. Isa ma hapa ina maana ya man na maana ya ma. Numa hadigani adige an'aman maana hayawani, wa anasiya kathira na wantu wingi, maana jam'u insan hudo anasiya. Linuhyiya bihi baldatan maitan wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira, liajili kuhaisha mui maiti tunakula migundra ikagento wakati mingi napata kula chintu isa pata kula zintu na chimaliza kuneshoa makhluqu gani hayawani na wantu. Numa mujiru hadi walaqad sarrafnahu bainahum liyadhakkaru, iyo mvua hiyo chimershiza katika ao, maana mara muimba hendro mvua, mara mahala upata mvua mahala haipati, iko makamoi mvua huwa duna mahala fulani, mara huzida. Almuhimu iyo mvua huwa inakawanyua katika wantu, mara wantu fulani upata ningi, mara wantu fulani upata haba. Isa liyadhakaru, isa kupata kukumbuka maana kumkumbuka mujitu na wa'di. Fa aba aktharu nnasi illa kufura, akthar ya wantu maana wantu wingi ba waize kutala wa'di illa kufura, illa ni kufura. Maana wengine wada sishpete mvua kasaba nota fulani ipisigo ambo hujariba jariba kunispata mvua kajabu za wedha, hata hamkumbuki kwa mujiru ndiye kwa mvua. Na iko hadithi maana mujitu hadithi asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir, iko hadithi iko lamna ilo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi jiri wantu wawega kona minumi na wantu wakufurilo. Hadithi ni maana hadithi kwa wengine na amini nota mvua yenyewe wego waamini kwao wanesheza kasabu nota hiyo. Na ni jawabu hatari watu hasa taskizi wakati technology jisa wanasomeshwa science zaidi wantu watahu mara omujitu bahubugiba kwa ndiye Na kuwa tunafanya chintu na ni hatari maana isikiza kwa watu naturalist wazungu wengine amina kila chintu ni nature tu, hiyo meno inaku na mara huathirisha wana witu wanasoma katika skola zao. Mahadie mujitu walau shi'na laba'athna fi kulli qaryatin nadhira. Isanako hii ni raddi ingine. Sura hii nzima ni Suratul Furqan, ni sura shubha zote za makafiri hueto mujitu na kizijiba shubha lamna kalamna. Isa mahala kuja hadi Qur'ani luka ishkizoa kajumla. Mahala ingine hadini waqala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu. Isa hapa hiko na khontu au kwa ona kuheta hoja nyingine, lakini sasa kuweta mujitu wajibie henda kwa hadani mtume sallallahu alaihi wasallam kasana kutumwa dunia nzima. Tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Henda kwa makafiri kwa wote khadara kwa hada kwa kasani yatumwa dunia nzima ikatumwa mahala moitu na mahala zingia katuma watu wengine. Isa naye tasahau kudirka ba wajibila hadi mujitu hadi walau shi'na lab'athna fi kulli qaryatin nadhira. Hadi loka chisulasi sula kwa kila mui chimtumiwe mtume kila shtu nadhir siko chimtumiwe na nga sura hii nzima tarkizi ni ga nadhir na kodilwa. Maana zamani watumila au kila mahala tumila mtume wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, lakini hapa zamani hizi maana zamani za akhiri hizi mtume ni moi tu. Isa mujira zaka chisula so kwa shtume mitume wingi, lakini mtume Muhammad mtume sallallahu alaihi wasallam chimaweza na kwamba mtume na kuanishua kwamba fala tuti'il kafirina, au makafiri siwatiibe jabu zao siwakase mazafanyani ambila siwatii'e makafiri ambila ni wajahidhum bihi jihadan kabira, ambila wajihadi ka Qur'ani jihadi nkuu ka Qur'ani. Maana yo jihadi lamna ambigi iko ka alimi na iko ka silaha. Iyo ka silaha ni kama shartize na jabuze, iyo ni mbagi, iyo ni kama za kana zita za Badri na zita za Uhudi, iyo ni lamna ilo. Hii nayo ni jihadi ka hujja, maana shubha zao takweto kwa wene kizijiba kutumikia Qur'ani. So mbele jisio chimaliza mbele ambie wa huwa alladhi maraja albahrayn hadha adhbun furatun, ndiye mujitu wa huwa alladhi maraja albahrayn, ndiye unzigo bahari mbigize mujitu ndiye unzigo bahari mbigize. Hadha adhbun furatun, hadha adhbu maana hii ni ladda, furatun ladda zaidi. Chimaliza wa hadha milhun ujajun, na hii nao ingine ni munu zaidi, maana ujajun ni munu mingi. Chimaliza hadi wajaala bainahuma barzakha, katikawo tige hijabu tiyo haidangamani maya munu na maya malada. Wa hijran mahjura, na hijra mahjura nao ni hijabu tu, ni chintu chirebego, maana ni chintu kama hijabu jisio. Albarzakh maana ni hail, chintu tula katika mahala ambigi. Hijr nayo ni masdar yo ala almaf'uliyya, maana fanyize kuwa ni chintu chirebego. Jisame kaka darsi jadini hijrul Kaaba chadiyo. Hijrul Kaaba ni kaka iyo mahala irebela haipito wakati mtu kufanya tawafu hupita chinumeche. Maana hiyo hijri hiyo ni ishikamene na kureboa, lakini ishikamene na location. Lakini katika fiqhi modo hado alhajru ala sabiyi wasafihi walmajnuni, hiyo ni hajru kafatha, humaanisha ije ni shtendo kureboa mtu, lakini hijru ni chintu china kurebo, ni mahala location, sio ni sio. Na hata akhigi ufilo hijr nayo maana akhi huwa anakureba fanya zintu ziwovu. Isa abade wa hijra mahjura najisa kuja mahala ingine yadigo waqalu hijra mahjura katika darsi ya aya muije yadilani wa yaquluna hijra mahjura, maana awaje wankurebelewa kila chintu chisura au makafiri mtu wa kiyama. Isa na hapa tumikila mara ya pili tumikila wa hijra mahjura katika sura hii.
Chimada digani wa huwa alladhi khalaqa min alma'i bashara, ndiye mujitu unzigo kamai unzigeni unzige maadamu, faja'alahu nasaban wa sihran, unze maadamu lakini hamlata tukwaini jisi maadamu mfanyigiza nasabu mai ayo mai ya darabila, maana min ma'in mahinin, maana iyo maniyi ni mai ya darabila wantu wachiwona ichadirka nguoni kawo hosha hufufana huona ni chintu wasakha, lakini chintu icho jisiyo daraja ntini mujir fanyize ni fanyize maadamu unzilaka iyo chimaza soto kumba maadamu fanyiza nasabu maadamu oyo baada ya kuzalowa huwa na wawaye na umamaye na umbujaze na umkulaze na wamiaze wasihra mudaye henru huwo mtu oyo akhiri wanayo ni huwa na usajimaze sio nasabu ni nasabu saskina iwo kuzaganuwa wasihran ni muntu kwa na usajimaze in-laws chisika ka lugha zingine wadwani Kiswahili. Wa kana rabbuka qadira, mujitu ni mundu qadiri. Yo nasabu hii mujitu kasula saada kila muntu sikawa na kumboambagie sikazaloka muntu silokwa, lakini na wantu tasike wako relation shikamano kila muntu sikuwa ni peke tu sikuwa na wenza tu sikuwa nao ahli sike wako maana wantu kwa huyu ni kharibu ya wantu wote sawa sawa tulakwa. Na hiyo ni katika hikma ya mujitu kwa ifanyize nasabu. Hata shekhe dhukurila deskizi dunia yengamile wantu abagi bacha sura wasfikira kwa maana sangamize ina ya familia ya kabila ya isadie anashaka Saudia na kunaambia kwada Saudia kwa nashike wengine wanakwada ye hutamana kaiza kuwa nayo bakhabiga ye kifanyiza fanyiza na sulo skarete ebu khabiga ye kapata fanya yaye na sulo isa nakuonani nahtia fanya chintu inaye khabiga ye jisi itakuwa ebu nahtamana kaiza kuwa nao bakhabiga ye kwa ni peke tu kaiza kuwa nao nasabu ni hatari dunia hiyo, lakini mujitu ka hikma zote zifanyizo. Na basi darsi itakuwa reba hapa ya tafsiri. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.